Zaidi ya wakulima 30 kutoka kata ya Kifanya, halmashauri ya mji wa Njombe, wamepewa elimu ya ufugaji wa samaki kutoka taasisi ya serikali FETA kwa kushirikiana na Haven Farms, kampuni inayojishughulisha na kuwezesha wakulima kufuga samaki kisasa. Mashaka Shabani Kapangara ni mkufunzi kutoka FETA, anasema ni wakati wa kuachana na ufugaji wa mazoea na kufanya mageuzi ya kufuga samaki kisasa ili kuweza kuzalisha kwa tija zaidi kufikia soko la kimataifa. Mafunzo hayo yalilenga kutatua changamoto ya uelewa mdogo juu ya ufugaji wa samaki kisasa, yameambatana na maandalizi ya uchimbaji wa mabwawa, aina ya vyakula vya samaki, mbegu bora za samaki na utunzaji wa mabwawa ya samaki.
Kuwalishia. Umeshaona hata kwenye bwawa lako hili. Vinginevyo utaweza kujikuta na samaki wengi, umechukua pesa nyingi, unawekeza pesa nyingi, lakini mwisho wa siku unakuta samaki wako ni wachache, alafu wamekuwa sana. Sasa mwisho wa siku unakuwa
Kuanza rasmi Julai mosi 2023, ambapo mteja ataweka oda ya kulipa nusu gharama na kumalizia pindi anapochukua vifaranga hivyo.
wanaozalisha vifaranga wao hawataki nyama, wanataka mayai. Kwa hiyo watamlisha samaki huyo huyo ili aweze kuzaa, sana. Jamani, tunaelewana? Ndio. Huyo tunayemzungumzia ni sato au pelege. Kipenzi cha wengi ambao kwamba wanapenda kumfuga, penda kumla. Kuna faida hiyo. Lakini ukiweza kumbadilisha kwa namna hii utaweza kufanya unavyotaka hivyo. Unao kwenye bwawa utawaona tu. Umeshaona? Ukishamwona samaki ni mdogo mdogo, unajua kabisa huyu atakuwa ni jike, halafu wachukua siku moja. Kwa nini hakui? Tumesema kwamba samaki anatamia mayai mdomoni. Hiyo nayo ni changamoto yake. Hawa pelege sato wanatamia mayai wapi? Mdomoni. Sasa kama anatamia mayai mdomoni, maana yake ni kwamba anatamia kwa muda wa siku 6 mpaka 7.
Na haya hapa ni maoni ya wananchi wa kata hiyo baada ya kupata elimu hiyo na namna watakavyoenda kuitumia.
Changamoto kubwa katika ufugaji wa samaki, wengine walikuwa wanakua, wengine wakawa hawakui. Nina maana wale samaki nilichukua awamu mbili. Kwa hiyo nilishindwa kuelewa walikuwa ni wale wa kwanza au ni wale wa pili. Kwa sasa hivi, kwa leo hii nilivyojifunza, natumaini ni kubadilisha sehemu nilikochukua samaki nichukue sehemu nyingine, kwa sababu ile wa kwanza siwezi kutambua alinipa vifaranga vyenye uhakika au alinibambika, siwezi jua. Kwa sasa hivi natumaini nilichojifunza kwa leo hii hapa, natumaini ni kutoka pale nilipokosea nisaishe, nianze kwenda vizuri, kwa sababu makosa ninayajua kwamba nilikosea kuchukua samaki sehemu nisiyo na uhakika nayo au sehemu isiyo na mtaalamu. Lakini sasa kwa kuwa watu ni wa serikali, maana yake watanipa vifaranga vyenye uhakika. Sababu ukishatoka kwenye kilimo cha kutumia nguvu nyingi, unapoenda kwenye samaki hutumii nguvu nyingi. Nitajaribu kuwashauri wajaribu kubadilika kama watanielewa.
Wafugaji wa samaki sio wengi kata ya Kifanya, ni kutokana na kwamba elimu ilikuwa bado haijaenea vizuri, na wengi wanahisi kwamba ufugaji wa samaki ni mgumu, lakini kumbe si kama wanavyofikiria. Hasa wengi wanajua kwamba kwenye kuchimba mabwawa labda ni shida, kumbe unaweza kutumia mbinu hata ya maturubai na mbinu nyingi ambazo wanatuwezesha mwezeshaji hapo ametuelekeza ambazo ni rahisi. Kwa mimi naamini katika hii semina tukitoka hapa wafugaji tutapata wengi sana. Hasa mimi ninashauri kiapacho kikubwa kabisa kitakachofanyika hasa kwa sisi ambao tuliopata hii elimu ya leo ni kwenda kuwaelekeza wenzetu ambao hawajafika jinsi ya kutumia mbinu zile rahisi za ufugaji wa samaki, tofauti na ile mbinu ambao wanaweza wanafikiria wenyewe mpaka nikachimbe mabwawa, mpaka nikafanye nani, nikatafute vitu ambavyo ni vya gharama kama vile wanavyofikiria. Kwa urahisi zaidi ni kwamba nitashauri kwamba waanzie na vile vitu vidogo vya ufugaji wa samaki kama kutumia maturubai na kadhalika kwa mabwawa madogo madogo, ili baadaye kwa jinsi wanavyoendelea watapata uzoefu wa kuweza kuchimba mabwawa makubwa na kuweza kuvuna samaki wengi zaidi.
Mafunzo haya yataleta kwanza hamasa kubwa sana juu ya ufugaji wa samaki, lakini pia imeongeza elimu kwa baadhi Ya ambao wameshawahi kufuga samaki lakini hawakufanikiwa. Unajua kuna shida moja, wengi tunajifunza kwa watu walioshindwa. Unapozungumzia swala la samaki, mtu anasema mbona fulani alifuga akashindwa. Kwa hiyo tunajifunza sana kwa walioshindwa, lakini sasa kuja kwenye semina hii, hata wale walioshindwa sasa wamepata faida kubwa kujua kwamba wapi wamekosea. Lakini pia nishukuru kwamba elimu hii imekuwa ni fursa kubwa sana kwa watu wa Utengule. Kwanza tumekuja kwa wingi sana kwa sababu tunafahamu umuhimu wa ufugaji wa samaki. Kwa nini tunasema hivi? Asilimia kubwa tumebezi kwenye kilimo cha viazi, miti ambalo tunatumia eneo kubwa. Wakati ukija kwenye samaki unatumia eneo dogo, halafu unavuna kiasi kikubwa cha kipato kuliko lile eneo ambalo tunawekeza ni kubwa, halafu kipato kinakuwa kidogo. Kwa hiyo imekuwa ni fursa nzuri na tumeifurahia sana na tunaamini itatusaidia, lakini pia itawasaidia wananchi katika kuinua kipato, lakini ajira kwa vijana. Elimu hii itolewe mara nyingi zaidi, au tuseme kuna wakati ambapo hii elimu iwe inatolewa tunapokuwa na mikutano, iwe inatolewa tu elimu. Sasa kwa sababu sasa unakuta kwa mfano elimu hii sidhani, nafikiri mara ya kwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza elimu itolewe kwa vijana, lakini pia na wananchi. Lakini pamoja na elimu, kutokana na kipato halisi cha wananchi wetu, changamoto kama nilivyosema ni chakula. Kwa hiyo inatakiwa walau tuwe na ruzuku pia kwenye chakula cha samaki. Hii itatusaidia, lakini pia itawasaidia vijana kuona kwamba ni fursa ambayo inawezekana.
Labda kwa kumalizia, kuna kitu gani ambacho ungependa wananchi wako wa kijiji cha Utengule wakijua, hususan kwenye swala zima la shughuli za maendeleo?
Kitu kikubwa ambacho nilipenda kwanza wakijue, kitu cha kwanza wasikate tamaa kwenye kutafuta mafanikio. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini wajue kwamba kwenye swala la maendeleo au kwenye swala la uchumi hakuna kuchelewa. Fursa zinakuja muda wote, na sasa ndio wakati wa fursa samaki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri wananchi wa Utengule ni vizuri wakavifanya hivyo kuliko kukumbuka yaliyopita.